Kipenzi changu,
Yes baby.
wewe ni mwanaume ninayekupenda sana.
Wewe ni special kwangu. Hakuna kama wewe.
Yaani napata faraja sana napokuwa na wewe. Nikiwa na wewe karibu nafarijika sana. Alafu kitu kingine, unajua kipi kinachofanya nikupende zaidi?
Niambie mpenzi.
Muonekano wako, mavazi yako.
Watu wengi wananiambia swaga zangu ni classic.
We kweli?
Yeah, of course I'm a classic man. Hizi nguo huwezi kupata Kariakoo. Huwezi kupata Karume. Always naagiza kutoka Dubai. Hizi jeans huwezi kupata hapa. Hizi ni takataka.
Kweli?
Kiss me baby.
Ameondoka. Oh. Raia mwema, sitaki fujo. Mnanitegeshea sianguki. Kama mnataka pesa iko mfuko juu. Wapiga kelele kwa pombe yake. Arabu ni pombe, Mungu anamuona. Mnanitegea hamwangushi mtu hapa. Kama mnataka pesa iko mfuko juu. Aliyebuni pombe Mungu anamuona na pepo yake. So, mambo iko huku. Njoo. Njoo hapa. Wewe rudi hapa. Nakwambia tu usikie.
Nikushikie nini?
Chupa mia, wewe unafikiri kuja kusikia nini? Nyinyi ndio wale wale usiku mnaota mnalishwa nyama mnastuka, mnaanza kukemea badala ya kufurahi. Oh, unapomeangukiwa wanajiangukia bwana. Mnateua mavumbi.
Mimi si mjui mlevi tu huyo, mlevi mimi napita zangu njia ananizuia.
Kawe wewe chizi nini wewe nyo? Wewe bwana chizi wewe chizi wewe. Umelewa una akili. Wewe bwana mimi wewe chizi.
Unambona?
Mbona nani?
Napumua ni mpatwe.
Wewe toka pa.
Achana naye, achana naye, sasa katupa kesi, achana naye. Atatupa kesi.
Kanga naona wivu umekaa na wanaume.
Achana naye mlevi huyo, mlevi, achana naye mlevi.
Wewe nyo, nakupumua na kunyosha.
Basi una utamnyosha nani pasi yenyewe una wewe bwege tu toka ndani mwako hapa.
Mwana tumbo lake tipatipa.
Wewe tumbo wewe bwana simama mkungoje. Achana nao wendawazimu hawa.
Nyo, nakupumua tumbo tumbo.
Ni wendawazimu umejua wewe mwendawazimu wa kichaa.
Ndio.
Muone.
Amesefu huyo unatamba uchizi wenu hapa.
Nakupumua.
Mnaletea uchizi.
Nenda.
Wewe unasemaje?
Mwache, achana naye bana, achana naye.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Panga na
Wewe unasemaje kwani? Njoo wewe kama mimi sikuogopi. Njoo wewe kama mimi sikuogopi, unanitisha.
nyo. Nakupenda.
Afu wewe. Mimi kule nimezuga tu ujue. Unaniita oh sijui mimi mke wako, mimi sio mke wako. Tena wachane na mimi, kule nimezuga kwa sababu yule mlevi kule. Usinifuate.
Umeniacha kwani?
Nimekuacha?
Wewe. Hivi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu?
Hamna kitu mume.
Alafu unajua umetoka nyumbani muda mrefu sana.
Ndio.
Nisikilize. Wewe. Alafu wewe nisikilize.
Mketu
Njoo vipi?
Mimi sio.
Unajua nisikilize. Hii mara ya pili ujue. Mara ya kwanza nimemkuta pale kwa kusimamia mlango wa chooni ujue.
Sasa mume wangu mimi uchizi tu, mimi nilikuwa naenda zangu nyumbani, narudi nyumbani uchizi tu mimi nimemkuta hapa barabarani. Mimi nifanyeje sasa?
Nitakuzingua, nitakutia mibao.
Sasa unanitia mibao vipi?
Alafu nisikilize mwanangu. Kaa mbali na huyo mwanamke. Kaa mbali na mke wangu.
Mketu.
Wasemaje wewe? Wewe tuondoke nyumbani.
Twende.
Sisi taratibu mume wangu.
Taratibu vipi? Taratibu vipi? Nitakutia mibao. Ondoka.
Yes,
Safi kabisa. Safi. Nilikuwa nakutafuta kishenzi wewe. Sawa. Wewe unajifanya kwamba wewe ni shemeji yangu, una ushoga na mke wangu, kumbe unataka kujua habari zangu mimi. Eh?
Shemeji, hebu
Wewe, amleta ushemeji. Mimi sio shemeji yako hata kidogo. Wewe kilichokufanya wewe uende kwa mtu yule chizi kutoka ulivyomtoa mpaka kumleta nyumbani kwangu, anakuja kujua mimi mambo yangu mimi, issue zangu mimi. Eh?
shemeji.
Wewe nisikilize, nitakutia mibao. Huna la kuniambia mimi nikakuelewa. Issue ni hivi. Nisikilize kwa makini. Mimi na wewe hatuna ushemeji. Sijakuolea dada. Sawa, hakuna mdogo wangu aliyekuoa. Jali mambo yako na wewe. Wewe na wewe siku nikikukuta huko na huyu nitakutia ngumi za kila aina, za kila rangi.
Nikisema nikuulize unitajie labda sababu tatu kwa nini unafeli kwenye kazi ni nini? Kwanza usinipe sababu kwa sababu kila mazingira nimeyatengeneza. Ukaniambia wanakusumbua kile kituo, tukazuia. Ile siku ukasema matrafiki, tukatengeneza jamu. Tatizo linakuwa wapi? Tatizo mdogo wangu, kinachokuchanganya na hisi ni ndoa. Hamna tajiri hata huyu duniani ambaye ameoa. Tulia hapo hapo. Mimi sio mjinga mzee. Mimi mpaka sasa hivi I'm turning 41, miaka 41 hapa. Sijaoa hata siku hii. Mimi nipo tayari ni kwa kwanza. Kuna kitu vijana wa Tanzania kinawachanganya. Ukiwa tajiri, wewe ni kwa ajili ya wanawake, sio kwa ajili ya mwanamke. Ukiwa na mwanamke ana control, na nahisi yule mwanamke ndio chanzo cha haya yote. Siri zinavuja kwa sababu inawezekana eti kitu tunapanga secret, ile email nimekutumia peke yako, leo hii siri zinavuja. Usinijibu. Huwa nikiwa naongea sipendagi mtu anijibu kwa sababu nina uhakika kama ulijua umekosea na unajua kwamba una evidence, ingebidi unifuate wewe. Sasa mimi nimeanza, nimekufuata, sawa? Sijakukuta kwanza kwako. Na mke wako sijamkuta, wote hampo. Ndio nimekuja kukupigia simu, umekuja. Ndugu wangu, yule mwanamke ikiwezekana muache kama unataka kweli directions za utajiri. I know the patterns. Pattern mimi za utajiri nazijua.
Sawa, nimekuelewa.
Unaona niambia hivyo hivyo umenielewa. Alafu mwisho wa siku mambo yanazingua.
Hapana, mimi nakuahidi. Hii ni mistake ya mwisho. Nitafanya kadri kadri ya uwezo wangu. Mimi naamini haitatokea mistake nyingine zaidi ya hii. Kubwa tu nipe nafasi.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu vingi duniani unaweza kujirekebisha. Ila kuna makosa mengine ukiyafanya adhabu yake inakuwa ni kifo. Yaani ni kama upo kwenye siri za serikali afu uzitoe utegemee msamaha. Nakupa chance ya mwisho. La sivyo mimi hatuwezi kufanya kazi zote tena. Nilikupatia principle. Ukikosea hutojua ni nani amekuondoa. Mzee, hizi kazi ni za riski. Wewe unadhani mimi ndani nashindwa kuoa? Mimi akasema nioe mwanamke nimtoe Dubai. Atoke Dubai nikate tiketi atoke huko Dubai aje akae huko ndani. Kwa nini sifanyi hivyo? Kwa mimi sitaki. Nitaenda kidimbwi leo, nitakuja na mwanamke huyu nitamaliza. Nitaenda wapi klabu yoyote nitachukua mwanamke nitamaliza. Tajiri na wanawake. Mimi mistake yako unajua ni kuwa mwanamke tu. Ndio udhaifu wako ulipo.
Sawa. Mimi nimekuelewa boss. Nashukuru kwa kunipatia nafasi nyingine. Ila mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa makini mkubwa sana.
Mzee, next time nataka kuagiza sehemu hatari zaidi.
Nakuahidi.
Arusha pamekushinda. Unaenda Mombasa. Mombasa kwenda kuna wauni zaidi. By the way, bado kichwa chako ni kidogo sana. Nahisi haujajua bado utamu wa hela. Mimi hadi saa hizi najivunia kwamba naweza nikaenda sehemu yoyote saa hizi Tanzania, sehemu yoyote. Nikaenda Ikulu, nikaenda wapi, nikaenda wapi. Ndio maana naithamini sana hela. Wewe Mdogo wangu hujajua. Sasa utapoteza hela, utapoteza na uhai. Jambo ambalo ni riski. Mazingira ndio kukuta nayajua. Mazingira ndio kuchukua nayajua. Sitaki urudi huko. Promise.
Mimi nakuahidi nitakuwa makini zaidi kuliko unavyofikiria.
Okay. Sikia sasa. Utaenda kwa Jamal, utachukua 2x2, 4x4. Unanielewa?
Yeah.
Ukichanganya mzee na mimi nachanganya hivyo hivyo. Mimi ukichanganya mimi nachanganya. Mimi mwenyewe muuni vile vile. Yaani mzee mkaona sijui mzee sijui pedesha sijui nini. No, mimi ukichanganya mimi nachanganya. 2x2, 4x4. Tumemaliza.
Agwe mali wewe umrogere mali mwana mali mali we agwe mali wewe umrogere mali mwana mali mali we mwana mali mali we ana mali mali.